Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametangaza mkakati mpya wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya, uhalifu pamoja na watumishi wa halmashauri za manispaa wasiowajibika kwa wananchi katika jiji la Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kutimiza mwaka mmoja tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo na Rais John Pombe Magufuli, Bwana Makonda amesema mwaka wa pili wa utumishi wake utaongeza makali ya mapambano, huku akitangaza kutorudi nyuma kutokana na baadhi ya watu kumshambulia.
Niwataarifu, mwaka wangu wa pili wa uongozi unaingia kesho, na leo natimiza mwaka mmoja. Mwaka wangu wa pili wa kesho spidi itaongezeka mara mbili zaidi ya sasa, kwa sababu nimeshakomaa na ninazo mbinu za kivita za kutosha.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge, wakuu wa wilaya, viongozi wa dini pamoja na waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya, mkuu wa mkoa amesema anafarijika kuona baadhi ya watumishi wanawatumikia wananchi ipasavyo na kulisifu jeshi la polisi kwamba hivi sasa limebadilika na kufanya kazi kwa weledi, na kuwataka viongozi wa dini kumwombea Rais John Pombe Magufuli pamoja na wasaidizi wake katika mapambano dhidi ya ubadhirifu wa mali za umma na wale wasiozingatia maadili ya utumishi.
Ila nina tatizo na ukamilishaji wa kazi niliyopewa na rais wangu chini ya mapenzi ya Mungu katika mkoa huu. Tumeweka taratibu, lazima tuzifuate. Kwa hiyo mwaka wangu wa pili nitadili na mtendaji mmoja baada ya mwingine.
Baadhi ya viongozi waliopata fursa ya kuongea katika hafla hiyo wamepongeza juhudi za mkuu wa mkoa na kumwahidi ushirikiano.
Hii ni vita, na vita lazima na misukosuko, lakini vita hii inaelekea kushinda.
Makonda amekomaa. Nasema hivi kwa sababu ulipoanza vita hii kelele zimekuwa nyingi sana, umebweka sana, lakini umetulia.
Kwamba kazi hii ni kubwa na tunakwenda vizuri. Ninachoomba zaidi ni taarifa, tuendelee kupata taarifa, itatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza madhara haya, kuweza kupunguza uuzaji huu wa madawa ya kulevya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.